Akina mama na akina baba, ndio tumefiwa, ndio tunaomboleza, lakini msiba nao tukikaa kimya, wote tumekaa jichangamshe, tusikae kama watu tusiokuwa na matumaini. Ameni. Tukae kama watu, nikisema ameni wakina baba, ameni, ameni. Tukae kama watu wenye nini? Wenye tumaini moyoni mwetu. Tukae kama watu ambao tuna matarajio, ikifika na sisi siku yetu tutanyakuliwa tukiwaje. Tuanze jamani. Mungu ni pendo, penda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Twende! Twende! Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Endelea baba.
Sikilizeni furaha
Furaha yangu. Wakati tunaendelea na masuala ya chakula.
Mungu ni pendo, awapenda watu. Mungu ni pendo, wapenda watu.
Penda watu.
Oh, Mungu ni pendo, anipenda.
Haleluya.
Mungu ni pendo, wapenda watu.
Yangu ni furaha.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Pendo, apenda watu. Ni pendo, apenda nani watu. Mungu labda anapenda watu.
Wasikilizeni furaha yangu.
Sikilizeni furaha yangu.
Mungu ni pendo. Ameni, ameni wapendwa. Ameni, ameni.
Amen.
Ameni, ameni akina mama. Hey, mkiambia ameni mnachangamka. Nyie mmefiwa kuliko sisi. Na nyie nyamazeni. Haya, karibuni. Pole mama. Hey, huyu ni nani huyu? Mage. Sasa wewe Mage unalia hivyo, mbona alivyokuwa anaumwa tulikuwa tuwaone hata kuja. Hey, nyamaza unatupigia kelele. Mweke huko. Mbona mwanzio mbona mama yake mkubwa alivyo? Wekeni hapa. Acha ni kulia kinafiki na nyinyi. Kulia gani huko? Ndio uonekane kwamba wewe ndio umeguswa. Mbona wakati wa kuumwa hapa tukisema kuja kula nani hapa kumuona mji. Sasa jamani, samani mtatusamee. Utaratibu daftari hili hapa. Mmeliona toka mlivyofika, mmekuwa na tabia hizo. Mnakuja tu kwenye misiba mnataka kula, hamtaki kuwajulia wenyewe mnaoacha na msiba atabakije? Watashindaje nyinyi mle muondoke? Msiba huu mimi ndo mwenyekiti. Haujaandikwa kwenye daftari hili, basi chakula utakiona kama trafiki wa serikali ya mama. Hutakigusa. Haujagusa ile daftari na chakula utakiona kama sare ya jeshi fulani la kimataifa Uturuki. Maana nyinyi hela zenu zinaonekana kama za Ufaransa. Tumefiwa, tunaumwa, hamchangi. Hapa tumeomba hela ya kuni hamchambi. Kwenye kura hapa mmejazana kama nyuki. Samani jamani, tuendelee. Mungu ni pendo, apenda watu. Utaratibu ndio huo. Kwa hiyo kama hujachanga, karibu baba, una maswali?
Mimi nilikuwa nauliza kwa sisi mimi nijitolea kuni nitakuwemo kwenye
Kuni bila hela, wewe utadili na watu wa jikoni wakati wa kuosha vyombo kule hapa ili ule. Safi baba. Mage, ongeza sahani 13.
Poleni, poleni, poleni.
Na asante bibi. Ujihumi asosisi hela.
Ah, aumitse. Bwana baomitse bobalya kama hajatoa asile ba.
Haya jamani, Mungu ni pendo. Akati chakula kinakuja. Nasema huko kwenye daftari geti lile tu.
Nani na ndizi tuwaweke.
Wale walioweka kwenye daftari.
Walioweka kwenye daftari wa.
Wengine mtatusubiri nje, tukimaliza kula mje tuendelee kuomboleza.
Bibi taratibu sasa.
Sawa sawa.
Ukimwaga hapo umemwaga kila kitu.
Angalia huko.
Naangalia nini? Wewe ndio nikuangalia na umri wako. Taratibu bibi, nashusha mimi kutaratibu.
Aya sawa. Sawa, angalia engo huko.
Huku upande wa ndizi unaenda chini.
Ngoja kwanza.
Ah, nani?
Upande wa ndizi.
Sasa sio upande wa ndizi umetoa mchango.
Upande wa ndizi uko unaenda.
Ah, sio upande wa ndizi mchango umetoa.
Nimo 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 mo.
Uma kwenye mchango.
Nimo mo.
Sasa mwanangu ndizi wapi nini? Itatosha.
Kwa sababu watu sio wengi.
Kwa michango waliotoa sio wewe.
Sio wengi.
Sawa. Nani Mama Ima uko wapi? Nani tuletee majina?
Ndiwaje.
Lete kepo nani? Yani Yani bado nitampora.
Hey, yako. Hey, ya moto.
Usideke huko msibani.
Hai.
Nani sasa? Tuchambulie kwenye daftari humo mwanangu.
Hai, mjomba.
No.
Kwa umri wangu mimi kusoma sijui.
Nipe sahani.
Sani, shika sani wewe.
Shika sahani. Nani au sahani lete, nitakuwa nagawa mwenyewe. Utakuwa unaniletea sahani na kijiko. Chukua sahani. Pakua, pakua wewe.
Shika kwanza vijiko.
Haya. Haya, akati wanaendelea huko jamani, ameni ameni. Shalom shalom, changamka, chakula tayari, wafiwa, ameni ameni. Haya, wa kwanza Magdalena Mgaya.
Pakua na
Magdalena Mgaya. Mpakulie Magdalena Mgaya.
Hebu mama ametoa shilingi ngapi?
Ametoa 7,650.
amejitahidi, amejitahidi.
7,000 nyama mbili, nyama mbili.
Nyama mbili.
Lucy Anosisye. Lucy Anosisye.
Magdalena ndo huyu, tusije tukajichanganya.
Ah, wewe sio Lucy Anosisye wewe. Ndio
We mama nani? Ndo Magdalena huyu.
Magdalena Mgaya. Hapo wewe sio huyo, ni Lucy Anosisye huyo hapo. Wewe si ndio Lucy wewe?
Nyama moja mmesema.
Huyo hapo.
7,000 nyama moja.
Nenda nenda nenda.
Anosisye. Lucy Anosisye.
Pakua huko mwanangu, jitahidi.
Huyu ametoa mumewe.
Ah, ndo Anosisye, ndio mke wake. Alafu na afu nyinyi mmechelewa kutoa mchango nyinyi, ungekosa ungelala njaa.
Sasa aliyetoa Mama Ima.
Wewe wakuni kule jikoni.
Baba hujaitwa. Hujaitwa, hujaitwa.
Mimi ni wakuni.
Waje wakuni jikoni, subiria kwenye makoko.
Hujaitwa mwanangu.
Sasa nitasubiri aje? Wacha nisubirie tu.
Alfonsi Sanga. Alfonsi Sanga wa Mawani. Alichanga 78,000. Huyu baba ametusaidia sana. Kweli, nani bibi? Nyama nyingi huyu baba. Ametoa 78 na kuna hela jeneza.
Yaani huyu mchango katoa mme wake anadai na ndizi. Angetoa yeye.
Nani huyu hapa baba ndio ametuchangia hadi kwenye jeneza huyu baba. Ubarikiwe. Tembe na baraka za Mungu. 78,000 ametoa. Mweke nyama 4.
Jirani.
Nyama nne.
Jirani.
Anaweka mifupa, wenye miwani nyama hawali.
Mwingine anaitwa Lucy Komba.
Jirani.
Lucy Komba.
Jirani. Jirani. Weka mbili.
Harusi Komba ndo huyu.
Lucy Komba.
Gusa mbili.
Ametoa shilingi ngapi huyu?
3,000. Mpe wali bila mboga.
Wali bila mboga 3,000 sio hela ya kwanza kudai na mboga.
Ametoa 3,000.
Umetoa 70 wewe.
3,000. Wanne ni mwenyekiti.
Shika shika. Wali bila mboga, chukua kijiko.
Dada, unapewa kutokana na mchango wako.
Mchango 3,000 unataka na nyama?
Bila mboga. We baba umo jina lako.
Sio basi ndizi, umezaliwa kwenye mikungwe.
Wa mwisho tulikuwa na watu watano tu.
Watano
Nimechangia sasa hivi hapa. Mimi nimetoa sasa hivi hapa.
Wa mwisho anaitwa we baba upo hapa. Wa mwisho anaitwa Joseph Lumuliko Kaboneka.
Mimi nimetoa sasa hivi. Mimi hapa, mimi hapa. Mimi hapa nimetoa sasa hivi.
Yuko wapi Joseph?
Nani Joseph Kalumunika? Huyu hapa baba.
Njoo mwana.
Mimi si nimeingia sasa hivi hapa.
Sio wewe, ni huyu hapa Joseph Kalumunika.
Njoo. Mbona kwenye kula chakula wanakuja kwa wingi michango?
Mwekee.
Aya, wale wenye chakula wote mkeke. Nyinyi wengine naomba mkaombolezee nje pale.
Nyama mbili. Na ndizi, na ndizi.
Tutakapomaliza kula tutawaita. Asante.
Kwani mama mimi umenitaja?
Hapana, upo kwenye jina hili. Baba, tunaomba mkaombolezee nje, mtaiba vijiko jamani.
Angalia vizuri, unajua kusoma mama?
Rudisha.
Ngoja.
Aya, mmeshamaliza?
Mama Ima samani, kuna aliyechimba kaburi.
Ni yupi baba?
Huyo hapa.
Huyu baba. Ah, mpatie baba.
Hana mchango wote zaidi ya kuchimba kaburi.
Tulikuwa wawili.
Nimeona jina alipo.
Na huyu imechimbwa na mtu mmoja.
Mpe na huyo wakuni. Huyu alileta kuni baba huyu.
Imechimbwa na mtu.
Kuni, kuni.
Linatia huruma.
Kuni mpe ndizi moja, kuni ndizi moja.
Kuni, wewe kula ndizi, mpe ndizi.
Kwenye kuni uweze ukala chakula.
Na wali kidogo kuchanganyia.
Sio kawali kidogo.
Mimi kwani mimi mbona sipati? Mimi nimetoa hela yangu sasa hivi hapa.
Wewe mbona una haraka kama umekufa wewe?
Nitakupiga kichwa, nitakupiga kichwa.
Eh? Mimi nimetoa hela yangu, nimetoa hela yangu sasa hivi hapa.
Yaani pisha kutoka nani?
We, usibishane na mimi kwenye chakula. Nina roho mbaya.
Ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Hey, nina roho mbaya mimi kwenye chakula wewe.
Laza, ongeza kidogo.
Mweke inatosha.
Hey, unijui nikikasirika kwenye chakula.
Utatemea chakula.
Weka na nyama kidogo laza.
Usiongelee kwenye mboga, utatemea mboga.
Mweke nyama tatu.
Mboga sasa weka
Haya.
Ndizi moja.
na ndizi mbili.
Nitakuchapa makofi.
Hapa.
Haya, bibi fungeni chakula tayari.
Aha.
Naomba ndizi.
Hapana baba, hapana baba.
Tayari mimi.
Hapana, alichimba na amechanga nini?
Kuna yule alikuwa anamfundishaga tuition mtoto wa marehemu huyu hapa mwenye miwani.
Aweza akatusaidia chochote.
Huyu.
Sasa marehemu kafa tuseme.
We, ajaja na hela atakula kwa marehemu aliyokuwa anamfundisha we.
Nani?
Hapa hela.
Kusanya vitu, kusanya vitu.
Kusanya vyombo hivi.
Ulaji wa msibani uendane na kutoa.
Sawa.
Sio mtu utoi.
Haya, unaendeni jamani, asante, tunawashukuru jana, Mungu anawapenda.
Toeni jamani.
Mungu ni pendo.
Wewe.
Yaani hii haiwezekani. Maana nyinyi mkija kwenye misiba yetu mnakula.
Chakula. Haiwezekani bwana.
Tunachanga.
Mnachanganya wewe ulichanga kwenye msiba wetu wewe.
Tunachanga.
Sikiliza wewe mama, sikiliza.
Ushawahi kuona msiba mtu nimekula bure?
Wewe mara ngapi unakujaga kwenye misiba yetu na
Chakula cha msiba
Mnachanga.
tena ndio watu wa kwanza kuchukua nyama.
hakikunyimwi we mama wewe.
Nachanga.
Hatujala
Hii haiwezekani.
Gana na utuletea wewe mama wewe.
Nachanga, nakuja na 50,000 kwenye msiba.
Huu ni msiba.
Wewe unakuja na tumbo tu na machozi hapa.
Wewe sasa kitaondokaje chakula kitaondokaje?
Ndio kiache kiondoke, cha waliochanga.
Mbona kwenye misiba yetu wewe
Umechanga.
Wewe beba chakula ndani.
unakujaga ndio wa kwanza kuchukua nyama?
Nani?
Wewe bibi,
Kwani mimi naongea naye,
Utakula sahani huko.
jamani, hebu sahani
sina naongea naye.
Peleka chakula ndani.
yako. Hebu sahani yako.
Huyu mama vipi huyu?
Sisi waga tunachanga. Tunachanga, mnakuja na matumbo tu na machozi.
Yaani mama msiba tu, msiba tu hivyo, msiba.
Msiba wa maifuti.
Yaani sikilizeni wanangu.
Wewe naye nini bibi, usikilize wenzako nini wewe?
Sio nini? Yaani katika maisha jifunzeni kusaidia watu wakiwa hai, sio mnasubiri wafe. Yaani umesikia wewe?
Au usikiliza nini bwana bibi?
Sio usikiliza nini wewe? Na hiyo nimekutesti tu, ni moja tu, sio kwamba ndo mbovu. Niko radhi ni wachakaze. Katika maisha msaidieni mtu akiwa hai.
Bibi utaua huku sasa ndo nini?
Nitakufyatua na we mkono huo.
Mwe mnachanga, mwe mnachanga, mwe mnachanga.
Unasemaje naye kakae kule?
Na kusupport wewe na waeleza.
Aha, sawa. Kwa hiyo katika maisha jitahidini sana kutoa michango akiwa hai. Tuliomba michango anaumwa. Mkasema nio.